Yes, karibu magazetini leo ikiwa ni siku ya 9 ya mwezi April mwaka 2019. Jina langu mimi naitwa Morris Mang'onda na hii ni Magazetini Leo inayokujia kila siku za juma kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, muda na wakati kama huu hapa. Na hapa nakwenda kuzungumzia vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, lakini kuweza kugusa vichwa baadhi tu, zile paragraph za kwanza, kuweza kugundua vitu gani vimeandika kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Jumanne tarehe 9 Aprili 2019. Mwananchi mikononi mwangu nimelikamata na nyewe naandika JPM jeshi lipewe miradi ya dharura. Lakini wapinzani walilia mikutano tume huru, huku ikielezwa Dodoma CCM imetakiwa kutafakari na kubadili kuanzisha tume huru ya uchaguzi, ikielezwa kuwa itaweka mazingira mazuri zaidi ya kidemokrasia nchini. Lakini vile vile mbunge wa viti maalum Chadema Zainabu Bakari Musa alisema jana kuwa chama hicho hakina ubavu, ndio maana hakijakubali kuanzisha tume hiyo. Ni habari ambayo unaweza kusoma undani wako kutoka ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Mume mke wajiua kwa kuuguza mtoto muda mrefu, ni habari ambayo unaweza kutafuta undani wake kutoka ukurasa wa 3 wa gazeti. Lakini kimataifa, kilichowafanya mawaziri wa Trump kujiuzulu, unaweza kutafuta undani wake kutoka gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 28. Naweza kupekenyua hivyo katika kurasa zake za mbele. Kurasa za nyuma zenye anasema Makambo aipeleka Lyon Shimoni. Yanga Azam haijawahi kutokea. Simba yagomea waamuzi wa CAF wa CAF. Na maliza na Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa siku hii ya leo inaandika polisi watakaoingia barabarani watachakaa. RPC Muroto asema mambo ya bunge kuhojiwa bungeni na si nje. Mnyika haoji taarifa ya CAG kutowasilishwa. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana kama unaweza kutazama hapa. Lakini matumizi mifuko ya plastiki mwisho Julai mosi. Ngoja nikugusie. Serikali imetangaza mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki nchini kuwa Julai 1, na waziri wa nchi ofisi kauli hiyo ilitolewa jana bungeni jijini hapa na waziri wa nchi ofisi ya makamu rais muungano na mazingira January Makamba alipokuwa akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Kaliua Magdalena Sakaya kutokea chama cha CUF alitaka kujua ni lini mifuko hiyo itasitishwa matumizi yake. Kwa hiyo mifuko hii bwana ya plastiki mwisho kutumia ni Julai mosi. Mpaka kufikia hapo tena hakutakuwa na hii mifuko kama inavyoelezwa. Polisi waua majambazi watano waliotaka kuiba mishahara. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne ya leo. Lakini hapa kurasa zake za michezo anasema Simba yabadilishiwa mwamuzi ghafla, ni wachezaji wao ni wa mchezo wao wa marudiano na TP Mazembe. Lubumbashi, Muethiopia apokonywa rungu na kukabidhiwa Mzambia. Simba ama Msimbazi waigomea CAF, inaandika hivyo Mtanzania Fikra ya Kinifu. Yanga yaizidishia majanga African Lyon. Ukurasa wa pili wa gazeti hili unaweza kupata ndani yake. Lakini Nipashe Mwanga wa Jamii ninasogeza tena mkononi mwangu hapa. JPM awaonya mawaziri waliotelekeza viwanda. Ni habari ambayo ukurasa wake wa 3 unaweza kutafuta undani wake kutoka gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo. Lakini Mnyika sakata la CAG moto bungeni, Mnyika waziri Mhagama wa banana kwa vifungu, naibu spika tia neno, Chenge ataka sheria zizingatiwe. Ukurasa wa 3. Mbunge CCM ataka kusiwapo na uchaguzi wa rais. Ni habari ambayo inapatikana kutoka ukurasa wa pili. Ni maoni yake huyu kutokana na mwendo wa na mwendo kasi anaofanya Rais John Pombe Magufuli. Mfumuko wa bei wazidi kupaa, ni habari pia ambayo unaweza kusoma kutoka ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Lakini upande wa michezo siku ya leo bwana De Bruyne Spurs itafia uwanja mpya. Mazembe Simba marefa kimenuka, Yanga Makambo wazidi kukimbiza. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa hizo kutoka gazeti la Nipashe. Lakini Majira lenyewe linasema polisi tutawapiga hadi watachakaa. Ni wanaotaka kuandamana kushinikiza azimio la bunge dhidi ya CAG lifutwe. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limepiga marufuku maandamano yanayotarajiwa kufanywa leo na chama cha ACT Wazalendo kwa kushirikiana na vyama vingine vya siasa wanaohamasisha kwa njia ya maandamano kwa njia ya mitandao, vinginevyo watapigwa hadi watachakaa. Na kugusia tu kidogo, onyo hilo lilitolewa jana na kamanda wa polisi jijini Dodoma Giles Muroto alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Aliwataka wananchi kuepuka kujiingiza katika mkumbo wa uhamasishaji wa maandamano hayo ili wasije wakaingia katika mikono ya serikali kutokana na uvunjifu wa sheria za nchi. Unaweza kutafuta undani wake kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Magufuli ayatumia salamu mashirika yasiyolipa gawio. Nyika hoji kuhusu ripoti ya CAG bungeni. Ni ukurasa wa 4, unaweza kupata undani wa habari hii. Lakini habari nyingine inayochukua nafasi kubwa pia, Waziri Mpina azindua mafunzo kwa wafugaji. Nchi zatakiwa kukabiliana na fedha haramu. Tanzania yafanya vizuri katika ushirika wa mwanamke. Ni undani wake unaweza kutoa ukurasa wa 16 wa gazeti la Majira kwa siku hii ya leo. Iringa washauriwa kujitolea kwa maendeleo ya wananchi. Lakini upande wa michezo lenyewe linaandika Twiga Stars kushuka dimbani DRC. Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars leo inashuka dimbani katika michezo ama mchezo wao wa marudiano dhidi ya timu ya wanawake ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC siku ya leo. Tuende kuangalia na kwa support vijana wetu na imani watafanya vizuri. Matokeo yaliyopita yalikuwa ni 2-2 hapa nyumbani. Yanga yazoa pointi 3 kwa Lyon. Simba yailalamikia CAF kubadili uamuzi, yajipanga vilivyo kuikabili Mazembe. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye gazeti la Majira. Lakini gazeti jingine ambalo niko nalo hapa ni gazeti la Jamvi la Habari. Tutumie majeshi kwa kazi zenye kasi, linaandika hivyo. JPM asisitiza hakukataza kampuni nyingine zisipewe kazi, bali majeshi yapewe kazi za dharura. CDF apokea maagizo ya kuahidi kuchapa kazi kwa ajili ya Tanzania ya viwanda. Idadi ya viwanda na miradi iliyojengwa na majeshi inazidi kuongezeka, inazidi kuongeza ajira. Habari hii unaweza kupata undani wake kutokea ukurasa wa 4. Lakini hapa kuna habari picha kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Nasema Dr. John hapa inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa na Waziri wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi wakivuta utepe kwa kuashiria uzinduzi rasmi wa kiwanda cha kuchakata mahindi cha Mlale JKT kilichopo Songea mkoani Ruvuma siku ya jana. Lakini habari kubwa nyingine ilichukua nafasi kubwa kwenye gazeti la Jamvi la Habari, atakayeandamana atachakazwa, Kamanda Muroto. Aweso amlipua Mnyika kutotembelea jimbo lake. Ni habari hizo ambazo zimechukua nafasi kubwa sana. Lakini mahakama yazidi kuingia mtegoni, ukurasa wa 4. Michezoni leo, Jamvi la Habari, Simba yaishangaa CAF kubadili uamuzi ghafla. Waziri mkuu atembelea kambi ya Serengeti Boys awapa neno. Twiga Stars kufa na kupona leo. Yanga yazinduka yaipiga Lyon 2-0. Lakini habari nyingine tena kwenye magazeti ya michezo kwa siku ya leo ni pamoja na gazeti la Mwana Sport ambalo Makambo Kagere ni vita, watu wana jasho pressure tupu, inaandika hivyo. Lakini Okwi aipasua kichwa Simba, TFF TP BL waichongea Simba kwa mazembe, mambo ya iva Yanga. Lakini ukurasa wa nyuma yenyewe inaandika pressure, homa ya Lionel Messi yapanda Manchester United siku ya kesho Jumatano ya kesho. UEFA Champions League inaendelea kwenye hatua ya robo finali ambapo tutakwenda kushuhudia Manchester United dhidi ya FC Barcelona, huku tena tukishuhudia mchezo mwingine kati ya kesho hiyo Jumatano Ajax pamoja na Juventus kuanzia mida ya saa 4 usiku, ambapo leo sasa tunakwenda kutazama mechi nyingine kubwa, Tottenham pamoja na Manchester City. Nini utabiri wako wewe? Unahisi nani anaweza kumtoa mwenzake? Lakini mchezo mwingine utakaopigwa pia ni pamoja na Liverpool na Porto, na yenyewe utafanyika siku ya leo. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenye mechi ya leo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Manchester United na FC Barcelona, kuna rekodi zao tu hapo wameziandika kwenye gazeti la Mwana Sport kwa siku ya leo, unaweza kuzipitia na wewe uweze kujua undani wake. Lakini Real Madrid wamtaka Hazard kabla ya ligi kumalizika. Namaliza na Mwana Sport hivyo, na kamata bingwa mkononi mwangu na yenyewe anasema Simba inapenya hivi DRC, Makambo amkamata Kagere, inaandika hivyo. Apiga mbili Yanga ikilaza Lyon 2-0. Boban ajibu kwa assist. Guardiola tamba kuvunja mwiko kwa Spurs. Balaa tupu, Porto yatoa onyo kali kwa Liverpool, inaandika hivyo. Msimbazi washtukia mchezo mchafu DRC ni baada ya CAF kubadilisha waamuzi, wajibu mapigo fasta. Zito wataka wekundu wa Msimbazi kutozuba. Ni ukurasa wa pili, unaweza kusoma habari hii kwa undani vizuri kabisa. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa kwa siku ya leo, Sosha ajifungia chumbani na mastaa kujadili Baka. Kesho hiyo.
Real Madrid yafanya kweli kwa Hazard, kimewaka. Guardiola atamba kuvunja mwiko kwa Spurs, balaa tupu. Porto yatoa onyo kali kwa Liverpool. Lakini Ajax Ronaldo kitu gani bwana? Valverde Manchester United watatusumbua. Ninamaliza na gazeti Bingwa na magazeti yote haya ambayo nimekusogezea kupitia kurasa mbalimbali za magazeti haya na kwenye vichwa vya habari vilivyoandika. Kwa hiyo unaweza kutafuta nakala yako kwa uzuri kabisa uweze kujionea undani wa habari hizi nzuri. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu kwenye magazetini leo. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Maurice Mwang'onda. Asante kwa Leth Amoni. Na asante kwa ambaye umefanyika rafiki na mwanafamilia Masanja TV ambaye tayari umekwisha kutufollow kwenye Instagram account yetu kama Masanja__TV, lakini Facebook na Twitter Masanja TV, bila kusahau hapa YouTube Masanja TV. Usisahau kusubscribe, ni muhimu sana. Ukisubscribe maana yake unakuwa unapata notification, na unapokuwa umesubscribe, tafadhali kuna kikengele hiko. Click ile kengele. Ile itakuletea notification ya kila kitu ambacho tutakuwa sisi tunakuwekea moja kwa moja kwenye TV yako pendwa MTV ama Masanja TV. Kufikia hapa sina la ziada. Instagram unaweza kunicheki kama MC Morris. Morris hiyo hapo, unaongeza tu MC, unaiunganisha MC Morris, unanikuta huko Instagram. Niwashukuru Seed Music Sound Limited, lakini pia niwashukuru Mr. Chambu Men's Fashion. Hawa bwana ndio wadhamini wangu wakubwa ambao wananipa nguvu mimi. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Kufikia hapa sina la ziada, nikutakie Jumanne njema naye yenye baraka tele ambayo kimsingi itakujenga kwa namna moja ama nyingine. Utakalokutana nalo lisikukatishe tamaa, bali endelea kupambana, utafikia malengo yako. Usikate tamaa ndugu yangu.
Masanja Television, we do gospel.